Sasa guys, hapa nataka nionyeshe shortcut hapa ya kuseti hizi pad. Najua sio kila mtu anapenda ile kuseti pad, sawa. Sasa hapa nataka nionyeshe ukiwa una pad kama hii ya kwangu hapa, hizi tunaita D3, sawa. Hizi tunaziita ni D3, sawa. Unaziona hizi zinakuwa ni tunaita D3. Kwa hiyo ukiwa na pad kama hii unataka kucheza eFootball ni rahisi sana. Cha kwanza hakikisha game lako la eFootball unalo, sawa. Sawa, hakikisha game lako la eFootball unalo. Hakikisha una hii application hapa. Hii inaitwa Shooting Plus, hii ya rangi ya orange, sawa. Kama hauna pita Play Store i-download, sawa. Ukipita Play Store andika tu ile jina lake Shooting Plus. Kwa hiyo ukishai download sasa utakuja hii sehemu imeandikwa check. Hizi open za kijani, kuna baadhi zitakuwa zina rangi nyekundu, kwa hiyo utazi open. Ukishazimaliza kuzi open zitaandika open kama hizi zangu zitakuwa zote kijani, sawa. Ukimaliza utarudi nyuma, sawa. Una padi yako kama hii yangu, utaiwasha itawakia namba 1, sawa. Utaiconnect. Ukishaiconnect hapa itasoma connected, sawa. Kama haijasoma utagusa hapa au utaingia kwenye Bluetooth ile kawaida, utaisearch pad, utaiona, utaiconnect, sawa guys. Kwa hiyo ni rahisi. Sasa ukishafika hapa, sawa, unachotakiwa kufanya, ingia sehemu ya about hapa. Hii nataka kuonyesha njia rahisi ya kushare setting, so lazima uhangaike kuseti hatua kwa hatua. Ukishaingia hapa sehemu ya about, sawa, utakuja hii sehemu imeandikwa advanced settings. Ukishaingia hapa, utakuja sehemu imeandikwa configure mutual transmission hapa. Ukisha click, njoo hapa download preset. Ukishafika hapa, hii hapa ndo nanli. Kwa hata kama rafiki yako unaweza ukawa unampa hii nanli code hapa, atashare 49 61 27. Utaziandika hapa 49 61 27. Ukimaliza utaingiza sure. Kwa hiyo itachukua muda, umeziona zimetokea hapo D3 eFootball. Uta click. Umeona? Ukisha click njoo hapa download. Sawa? Umeona zishakuwa successful. Utarudi nyuma, sawa? Ukisharudi nyuma unaweza ukaamua ukatoka, ukaja kwenye game lako la eFootball. Ukalifungua, sawa? Kokote tukishalifungua unaingia kokote. Ukishafungua bonyeza hii button ya start. Sawa, hiki nani kitakuwa kinaonekana. Sawa? Bonyeza hii button yako ya start. Au unaweza ukaamua ukaingia hata uwanjani kabisa, sawa? Tuende labda ni uwanjani. Haya, ukaingia hata hapo, sawa? Kwa wale ambao mtahitaji finger sleeves tunakuwa nazo pia. Joystick zipo za aina tofauti, simu inapata moto, tunazo kula za kupoza simu pia. Tukiwa tunasubiri game letu lifunguke hapo. Nionyeshe hapa tushamaliza kazi. Bonyeza hii button yako ya start. Umeiona? Itakuletea hizi setting hapa. Kama itakuwa haijakuletea usipate tabu. We itakuletea kwa mara kwanza, itakuletea sehemu zimeandikwa got it, got it, wewe utazibonyeza, utazi accept, utazi accept, utazikubali, utazikubali mpaka got it zote ziishe. Zikishaisha, ukiona settings zopo huzielewi, bonyeza hapa chini palipoandikwa mine. Umeona hapa mine? Ukishaandika mine, angalia kwenye settings zako utaona ile D3 eFootball. Sawa? Umeona hapa mimi kuna D3 eFootball. Kwa hiyo uta click hiyo D3 eFootball. Itakuwa either imeandikwa D3 eFootball au D3 eFootball 1, na hii itakuwa imeandikwa eFootball 1. Utaibonyeza. Ukishaibonyeza, kuna hii sehemu itafunguka hapa imeandikwa using configuration na kitiki. Utakiweka kile kitiki. Zitatokea kwenye screen. Zikishatokea, unaweza ukaamua ukasave as. Sawa? Ukaja ukasave hapo hapo hiyo D3 eFootball 1, sawa? Ukaweka sure, then utafinish. Kwa ukimaliza kadi yako ishachukua zile setting, hamna kuseti. Sawa, labda tu naelezea hapa kwamba button ipi nimeiweka wapi, ipi nimeiweka wapi. Hii ndio itakuwa direction yetu, sawa, umeiona eh? Hii ndio itakuwa direction yetu. Alafu ukitaka kupiga pasi, button ya pasi ndio hii hapa, sawa. Mchezaji atapiga pasi, umeona? Hii button hii hapa, hii L1 au tunaita huku utaona imeandikwa LB. Hii ni ya kubadilisha namba. Ukiwa unakaba, hii ndio ya kubadilisha namba, sawa. Hii L2 huku chini, hii ni kwa ajili ya power shot. Power shot utapiga na button hii peke yake, sawa. Utakuta imeandikwa LT, sawa guys. Alafu huku chini kuna button ipo. Hii moja imeandikwa M1. M1 hii iko mkono wa kushoto, hii itakuwa ni ya kumtoa kipa.
Huku kuna button imeandikwa M2, itakuwa mkono wako wa kulia huku chini. Hii itakuwa ni kwa ajili ya kuchop, sawa? Hii X itakuwa sawa. eFootball wanasema X itakuwa ni shoot, itakuwa ndo button inayokaa hapa kwenye shoot. Ila eFootball wenyewe wanasema button ya shoot hii ndo inafanya shoot, inafanya tackling na kuclear. Kwa hiyo button hii ndo itafanya majukumu yote ya hii button hapa, ambapo kutumia vidole unakuwa unafanyaga nayo. Hii itakuwa ndo ya kushoot na tackling. Tackling ni ile kuslide na kuclear. Sawa? Y ndo tumeweka hapa kwenye through. Kwa hiyo Y itakuwa imebeba majukumu yote ya hii button ya through, kwamba itakuwa inapiga through ukiwa unashambulia, ukiwa unakaba itageuka match up. Kwa hiyo ni hii yote itakuwa through na match up. Sawa? Hii button ya nini kingine? Dash. Dash unajua ni button ya kukimbilia ambayo ni hii R1. Huku inaitwaga RB. Ukiangalia utaona imeandikwa RB. Sasa hii RB ndio itakaa hapa kwenye dash. Kwa hiyo itabeba majukumu yote ya dash. Sawa? Ambapo hii dash hii hapa, dash ni hii. Hii dash unajua ndio ya kukimbilia. Kwa hiyo ukiwa unakimbia ni hii dash, na ikiwa dash and press wakati ukaba ni hii. Kwa hiyo itakuwa ni ya kukimbilia na ya kukaba, inabeba majukumu yote ya hii button hapa. Hadi skills. Japo kwenye skills tumeongeza na hii log hapa, unaweza ukaitumia pia kupiga skills. Unaona inaonyesha hapo dash kuna jigusa. Sawa guys. Alafu sasa kwenye kuzungusha ni hii R2 huku chini, ila huku inaitwa RT. Kwa sasa ukiwa unazungusha hautopiga tena hii button ya kushuti na hii, utapiga hii peke yake, mchezaji wako atakuwa anazungusha. Kwa hadi hapo guys, nadhani nimemaliza. Alafu kingine nimechokisahau, kustopisha game, hamna kustopishia hapa. Unakuja hii button ya juu. Umeona hii? Hii ndio itakuwa inastopisha game. Umeona imestopisha. Hii itakuwa ni back, itakuwa ni next. Angalia back hii hapa. Sawa. Alafu zile button wanatumia padi za kawaida zile za D3 za V8 kule nilikuwa nawekeaga hii ndio ya kumtoa kipa. Kwa hata hii huku nimeweka pia, hata ukibonyeza hii pia kipa anatoka. Kwa hiyo guys, thanks for watching. Mkihitaji finger sleeves, mkihitaji joystick, mkihitaji items zingine za gaming kwenye simu, simu zinapata moto, tunakuwa tunazo. Thanks for your time.